Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alayhi salatu wassalam wa ala ahli wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir ambapo leo hii tutaanza darsi ya tajwidi tukianza na HUKMU YA ISTI'ADHA. Isti'adha maana yake ni kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutegemea kwake au kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Namna ya kutamka kwake ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maana yake najikinga kwa Allah dhidi ya shetani aliyotokomezwa mbali na kulaaniwa. Na hii ndiyo iliyochaguliwa kwa dalili ya kauli ya Allah katika surati An-Nahl aya ya 98, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Maana yake unaposoma Qur'ani basi kwanza omba kinga kwa Allah dhidi ya shetani aliyotokomezwa mbali na kulaaniwa. Na pia kuna matamshi mengine yaliyoko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kusema a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Hukumu yake mustahaba, na maulama wengine wamesema ni wajibu, na jamhuri ya ahli ada wamefuata kauli ya kwanza ambayo ni mustahaba, yani inapendeza, na waliosema kuwa ni wajibu wametoa dalili ya aya katika surati An-Nahl, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Maana yake unaposoma Qur'ani basi kwanza omba kinga kwa Allah dhidi ya shetani aliyotokomezwa mbali na kulaniwa. Kwa hiyo hapa wamesema amri inatoa faida ya kuwajibika, na pia kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisoma daima, na pia inamkinga msomaji na shetani wakati wa kusoma, kwani kuna kaida ambayo inasema man la yatimu alwajib illa bi fahuwa wajib. Maana yake kwa jambo ambalo halikamiliki isipokuwa kwake, hilo ni wajibu, kwani kujikinga na shetani katika kuswali ni wajibu. Kwa hiyo na isti'adha ni wajibu. Hizi kauli kwa waliosema kuwa isti'adha ni wajibu, na hizi ndio dalili zao na mwelekeo wao. Ama waliosema ni mustahaba, yaani inapendeza, hawa ni jamhuri ya ahli al-ada. Kwa hii kama ilivyothibitika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliwahi kuacha kusoma isti'adha baadhi ya wakati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuacha jambo ambalo ni wajibu, kwani kuacha kutekeleza jambo la wajibu kunampelekea mja kupata dhambi. Na hawa wakatoa dalili kwa hadithi ifuatayo. Maana ya hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua sala kwa takbira, akikusudia takbira ya ihram, ufunguzi wa sala, kisha anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana aya ya kwanza surat al-Fatiha. Kwa hiyo kwa dalili hii ingekuwa isti'adha ni wajibu, angesoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isti'adha inasomwa kabla ya kuanza kusoma Qur'ani. Ama hikma ya kusoma isti'adha kabla ya kusoma Qur'ani, yani kwa nini sisi tunasema isti'adha kabla ya kusoma Qur'ani? Yani kwa nini tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kusoma Qur'ani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani hidayah kwa watu, yani ni mwongozo kwa watu, na adui wa binadamu ni Iblisi, na Iblisi huyu ameapa kwa kuwa atawapoteza binadamu au watu katika njia ya haki, na Qur'ani ni hidayah kwa watu, na shetani anajaribu kuwazuia watu katika njia hii ya hidayah, na binadamu hamuoni shetani. Kwa hiyo mja kwa kusema isti'adha anamrejea Allah subhanahu wa ta'ala ili amkinge na adui huyu, na Allah anamkinga na adui huyu kwa shari zake na wasiwasi wake anaomtia binadamu, adui ambaye sisi hatumuoni. Kwa hiyo sisi ni vizuri sana kujitahidi kusema isti'adha kabla ya kusoma Qur'ani, kwani kufanya hivi tunaonyesha ufakiri wetu kwa Allah na kumwomba Allah tukinge na adui huyu na shari zake na wasiwasi wake. Na tukisoma isti'adha tujaribu kuzingatia maana yake hii. Na jambo lingine waliloelezea maulamaa kuhusu hekima ya kusoma isti'adha ni kwamba binadamu anamwomba Mola wake amuokoe kwa adui huyu kwa kutumia maneno yake ya Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anampenda msomaji kwa sauti nzuri na anamsikiliza. Kwa hiyo hii ni vizuri kujikinga na shetani, na isti'adha ndiyo njia ya kumfukuza shetani. Ama faida za isti'adha, kwanza, kutoharisha mdomo kutokana na mja kwa aliyoyasema kutokana na mazungumzo yasiyokuwa na maana na maneno machafu na kumtuliza au kumfariji, yani kabla ya kuanza kusoma. Pili, kutayarisha au kuandaa mdomo kusoma maneno ya Allah. Faida ya tatu, kumwelekea Allah na kujikinga kwake kutokana na makosa yote yatakayotokea katika kusoma. Faida ya nne, na hii ni bora kabisa, mja kuonyesha udhaifu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kushindwa kwake kujitetea kutokana na adui huyu asiyeonekana ambaye hawezi wa kumwokoa naye au kumtetea kwake isipokuwa kwa aliyemuumba, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hali za isti'adha ni mbili. Ya kwanza aljahr, nayo ni kusoma isti'adha kwa sauti, na hii inakuwa katika ufunguzi wa kusoma Qur'ani katika sherehe na katika sehemu ya kujifunza kusoma Qur'ani, kwa maana katika hafla za dini, yaani katika ufunguzi, msomaji anasoma na kuna watu wanaomsikiliza kisomo chake. Inapendeza isome isti'adha kwa sauti ili anayesikiliza kisimpite chochote kinachosomwa katika Qur'ani, kwani akisoma kwa siri itakuwa yule anayemsikiliza imempita ile isti'adha, lakini akisoma kwa sauti akaanza kusoma isti'adha, anayesikia atatega sikio lake na kuanza kusikiliza. Kwa hiyo hakuna kitakachompita katika kusikiliza Qur'ani na atakuwa tokea mwanzo amesikiliza kisomo. Na pia katika darasa ya kujifunza inakuwa wanasoma pamoja, huyu na huyu anasoma baada ya huyu na huyu baada ya huyu katika halaka za kuhifadhi au kusoma Qur'ani. Na atakayesoma isti'adha kwa sauti ni yule ambaye ameanza kusoma Qur'ani, lakini watakaosoma baada yake watasoma kwa siri. Hali ya pili ni al-israr, nayo ni kusoma isti'adha kwa siri. Je, wakati gani inapendeza kusoma isti'adha kwa siri? Kwanza, msomaji wa Qur'ani anaposoma kwa siri ikiwa peke yake au katika baraza, yaani akiwa pamoja na watu wengine. Ikiwa anasoma kwa siri, basi inapendeza na isti'adha isome kwa siri. Pili, ikiwa anasoma peke yake, ikiwa amesoma kwa sauti au kwa siri. Tatu, ikiwa katika swala, ikiwa imam au maamum au anaswali peke yake. Nne, ikiwa anasoma katika kundi la au halaka ya watu na yeye si wa kwanza alianza kusoma, na hii ili kuendeleza kisomo. Namna au jinsi ya kusoma isti'adha tutazungumzia katika video inayofuata inshallah. Yani namna au jinsi ya kusoma isti'adha tutazungumzia katika video inayofuata inshallah. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.